Naibu wa Rais William Ruto amesema kwamba mpango wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wa kutaka kuunganisha maeneo bunge ni kinyume na matarajio ya ugatuzi. Naibu Rais amesema hayo huko Lamu alipofanya ziara pamoja na waziri wa mazingira ili kuwapa leseni maalum wakazi wa eneo hilo ili waweze kunufaika na mikopo. Kevin Mutai anatuarifu zaidi.
Serikali ni
Ziara ya naibu wa rais William Ruto katika kaunti ya Lamu huenda ikawapa wanasiasa wa maeneo bunge ya Lamu Mashariki na Lamu Magharibi afueni kutokana na madai kwamba huenda maeneo hayo yakavunjwa na kuunganishwa kwa kukosa kuwa na idadi ya wapiga kura inayohitajika.
msitiwe wasiwasi na mtu yeyote. Lamu hii hakuna mtu atavunja kaunti ya Lamu. Kaunti ya Lamu ni kaunti ya Lamu na iko hapa milele na milele.
Kulingana na IEBC, eneo bunge linafaa kuwa na zaidi ya watu 133,000 na sheria hiyo huenda ikaathiri zaidi ya maeneo bunge 10 katika miaka ijayo. Baadhi ya wabunge aidha wameitaka tume hiyo kurejelea ripoti ya TJRC kabla ya kutatua swala la mipaka.
Tuangalie ile TJRC ambayo ilikuwa ni ripoti ambayo iko mpaka sasa haijawahi kufunguliwa, yazibiwa kitu gani na inajibu kwa wapwani?
TJRC itatatua matatizo yote ya ardhi, itatatua kila kitu. Lau utashikilia hapo, wewe ushashinda.
Mbali na hayo, wakazi wa Lamu walitaka serikali iondoe marufuku ya matumizi ya mikoko, kwani wengi wao wanasema walikuwa wanaitegemea kujiendeleza kimaisha.
Kuanzia tarehe 2 Januari, wale wananchi wa Lamu wapatiwe leseni waendelee na biashara yao ya mikoko.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.